Bana, mkali wao ameoa sasa hivi anajiko ndani. How is life? Life ya kwenye ndoa sasa hivi wewe kama superstar ikoje? Ina challenge kidogo kwa sababu watu wengi wanakuwa hawaamini kwamba mwanaume ambaye akiwa ni superstar basi atatulia katika mahusiano yake.
Sasa kwa sasa nimeoa, kwa nataka nikutongoza sasa nikubalie au mimi sijakuelewa. Wewe nikwambia mimi nimeoa au kwa sababu nimeshakwambia nakupenda nasema nimeoa?
Hapana, hapana, hizo vitu tumeona bwana, tumeona mkali wao.
Ah, labda kiki.
Tuambie kidogo kuhusiana na hiko kitu.
Of course ndoa ni kitu kizuri. Kama nilivyokuambia, mimi nafanyaga maamuzi ambayo wakati mwingine mtu mwingine asitafsiri vipi. Mimi ni mtu ambaye ukikaa karibu na mimi utanielewa. Ni mtu ambaye na maamuzi ya binafsi. Nikisema leo nikikurupuka fanya kitu fulani, basi nafanya. Mimi nisha kukaa siku nikasema nataka niende South Africa kutafuta maisha. Kabla sijamkalia nikaenda South Africa nikatafuta maisha, nikarudi. Nimeenda Kenya nikatafuta maisha, nimerudi. Sio kwamba nishaenda nchi za watu huko Ulaya nimetafuta maisha, nimerudi. That is me. Kwa hata kuoa nikaa tu nisema nioe. Nimeoa, kila siku maisha yanaendelea. Kwa hiyo maisha ya ndoa ni mazuri kwa sababu niliamua, sijapangiwa.
Okay. Yani zile kuna ile trust cheating zile za mwanamke kutokukuamini, haukutani na hizo challenge kama hizo?
Hapana, hapana, mke wangu sio hivyo.
Okay.
Mimi nimeoa mwanamke ambaye kwanza mimi ndo mwanaume wake wa kwanza, hakuwahi kuwa katika mahusiano ya aina yoyote.
Bwana bwana, exclusive.
Sijui kama exclusive, lakini kitu ambacho watu wengi wanajua of course, kwa sababu yani ni mdogo, amefikisha miaka 20 akiwa na mimi.
Okay. Oh.
Yeah, so
So far mlikuwa katika mahusiano kwa muda gani?
hapana, sikuwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Mimi ni mwanamke ambaye nilimuona Jumatano. Yaani kama unavyokuona kama hivi, leo tumekutana first time. Na nachukua namba yako, mambo poa. Kesho namba tukutana naye Jumatano, Alhamisi kutana naye nikazungumza, natamani kuoa. Serious, ambia serious. Ijumaa nikapeleka barua kwao. Ijumaa nikapeleka barua kwao, Ijumaa ijayo wakanitajia mahali milioni 7 manake. Nikapeleka Ijumaa ijayo milioni 7 mahali. Yote mwezi ujao nikaoa.
Milioni 7.
Yeah. So hicho ni kitu ambacho kwa hiyo nishakuwa na mahusiano na watu wengine tofauti tofauti.
Okay.
Lakini ni mwanamke ambaye nimezoeana naye baada ya kuwa na mahusiano. Kwa sababu yeye hakunipendaga, mimi ndo nilimpendaga kwa sababu kumuona. Kwa hiyo nimemuoa lakini anipende kwa sababu hajanizoea.
Kumbe hivi vitu huwa vina exist kwamba unaweza ukakutana na mtu haraka haraka hivyo na ukamuoa. Yaani watu tunaamini kwanza kuwa katika mahusiano, relationship at least kwa miaka miwili mitatu and then ndio tuendelee kwenye ndoa.
Hiyo nzuri, lakini pia kwangu mimi nishakuwa kwa mahusiano mengi, nishatongoza, nishatongozwa, yani nishafanya vitu vingi katika mapenzi manake.
Oh yeah.
So mpaka na dream yangu ilisema mwanamke ambaye nitamuoa ni mwanamke ambaye sijawahi kuwa naye katika mahusiano. Ni mwanamke ambaye na dream yangu ilikuwa kuoa mwanamke nitakayemkuta virgin yani. Yani ndio mwanamke nitakayemuoa. Nilipata mwanamke mpaka naenda kumuoa sikuamini kama virgin. Nataka kumuoa lakini baadaye akaniambia kuna kitu nataka nikwambie, nikamwambia kitu gani? Mimi sijawahi kuwa na mahusiano, sijawahi kuwa na mwanaume. Nikamwambia hizo ni kauli ambazo wanawake wengi tunakutana nazo. Lakini mimi nakuoa sio kwa sababu virgin, anaanza kukutana sio virgin nakuoa. Lakini kwa hiyo mwanamke wangu kila kitu namfundisha mimi, kila kitu ambacho yani niko under control mimi.
Bwana we.
Yani so ni mwanamke ambaye kiukweli hata watoto wangu karibu wanafahamu. Wanasema da mwanangu, kwa maana nikaenda sehemu yani na I trust her, she trusts me very very well.
Okay. Okay.
Yes, of course.
Kila kitu unamfundisha wewe.
Yes, of course. Kila kitu ambacho nakijua mimi yeye ni mtu wa huko Kondoa manake panaitwa Kondoa.
Bwana we. Ni mtu wa wapi?
Mke wangu she's so, mke wangu ni mzuri sana, mweupe, namba 8, mdogo.
Bwana we. Vitu vyako hivyo.
Ah, vitu vyangu. Mimi napenda msichana mzuri. Mimi kama sio mzuri sikutongoza, nikutongoza basi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kuzoea watu. Naweza nikakuzoea wewe mpaka ukasema huyu ananitaka. Lakini kutamkia love basi nakupenda kweli. Lakini nikakuzoea wewe tukacheka, lakini that is me. Mimi napenda sana maisha ya kufurahi. Yani naweza kukutana na wewe nikakuzoea nikakukumbatia, lakini nisikutamkia love. Nikwambia I love you, I love yangu mimi ikitoka basi I love ya kumaanisha. Kwa hiyo hivyo mimi napenda msichana mzuri. Mimi mke wangu ni mzuri sana and she's so beautiful bro.
Wow.
Yes.
So far kwa mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi hutaki maex wako wakusumbue kwa sababu unapata kila kitu kwa mke wako.
Na mimi siwezi ku ex, mimi siwezi ku ex. Mimi katika maisha yangu sijawahi kumsumbua ex. Japokuwa my ex
Kuna ile wanakutaka wewe.
yes, ile sana, hiyo sana, come on, hiyo sana, hiyo. Na siwezi kuruhusu ex wangu arudi naye tena mimi kwa sababu ex wangu akirudiana na mimi, ex wangu ananiweza. Kwa hiyo nikimpa nafasi tena ya kumpa mwili wangu, inaweza kuwa akajikuta anaharibu hadi mahusiano yangu kwa sababu mke wangu she's too young of course. Kwa hiyo sitamani sana hiyo. Hata msichana ambaye kudate jina lao, unajua katika sisi wasanii tunaigiza igiza, unaweza kuta naigiza na wewe ikatokea bahati mbaya bahati nzuri, feelings zetu tumebanduana maana yake. So tangu nioe sitaki hiyo, hata mwanamke ambaye nishakulana naye aje tena niigize naye mbele ya mke wangu, kuna respect fulani itapungua. So sitaki hiyo, namtengenezea mazingira mazuri, mazingira positive, hata ikitokea la kutokea, yani hivyo, mtengenezee mwanamke trusting.
Okay. Kiufupi mkali wao ni trusted husband and faithful one.
Yes, absolutely yes. Absolutely yes. I am very faithful. I am very.
Anyways, back to your business ya uchekeshaji. Sasa hivi tunaona tasnia actually yote imeamiwa kwenye masuala ya series. Filamu zimekuwa ni chache sana. Unahisi hii ni kwa nini?
Kwa sababu watu wanafanya kitu ambacho game imeegemea. Kwenye series kuna hela, wao wenyewe wanavyosema. Watu wanaegemea huko. Sehemu yote ambako kuna hela nenda. Mimi mwenyewe naambiaga watu. Sehemu yote kwenye hela, kitu kinachoitwa hela, just go there kwa sababu umaskini haumpendezi mtu. I hate so much to be a poor man. I don't like poverty, sipendi umaskini. So ikiwa mtu anapambana kuepukana na umaskini kitu kizuri. Kokote kwenye hela, just go there. Kwa sababu hela ndio kila kitu. Umaskini haumpendezi mtu na ili uheshimike yaani lazima una kitu. Lakini ukiwa maskini unadharaulika. Ukiwa maskini hata ukienda kwenye kikao unaletewa tu mlinda nyeusi, uulizi unakunywa soda gani. So maskini sio kitu kizuri.
Anyways, kwa kumalizia unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi naambia nawapenda sana ila nakupenda zaidi.